Jana, kwa sababu tulitangaza juzi, tulipata wananchi watatu ambao walikuja kutoa taarifa za kutapeliwa, lakini leo tarehe 27 mwezi wa pili 2022 wananchi wamezidi kujitokeza kama mnavyowaona hapa. Wote hawa ni wahanga katika kutapeliwa viwanja, mashamba pamoja na nyumba.
Ameshahamia pale, akaibuka bwana mmoja anaitwa Zebio Agostini. Ni mtu hatari sana. Kwanza ninavyomtaja Zebio hadi naogopa, kwa sababu ameshatutisha sana, ameshatutesa sana. Tunatembea na mabegi na dokumenti mahakamani. Sisi tumekuwa ni wahanga wa mahakama. Kila tunapofika mahakamani ni vitisho, na inafikia hatua sisi tunashinda kesi, lakini ukishinda kesi leo saa 4 umetoka mahakamani, umeshinda kesi, hujapewa hata summons ile ya hukumu. Saa 5 unaletewa summons nyingine, unaitwa tena mahakama nyingine.
Wameingilia hayo maeneo na kudai kwamba ni yao, wakatumia nyaraka za kugushi zilizotoka serikali za mitaa, na hizo nyaraka ndizo wanazotumia kuendelea kuwatapeli watu katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo nguvu ya serikali tunaamini ni kubwa, haijawahi kushindwa na haitashindwa. Tunaamini kabisa kwamba watalishughulikia hilo ili mafanikio na watu wapate haki zao.
Lakini kuna mtu ambaye bado tunamtafuta, huyu ambaye ametajwa sana kuhusika katika utapeli huu. Huyu anatajwa kwa jina moja la Almasi, lakini amekuwa akibadilisha majina. Hapa anajiita Almasi Peter, hapa anajiita Almasi Mvungi, amekuwa akibadilisha. Na sasa hivi tuna taarifa kwamba amekwenda mahakamani huko kuweza kubadilisha jina, anaitwa Choroko. Aje aripoti haraka sana hapa kabla hatujaanza kumtafuta huku aliko. Najue kabisa kwamba mkono wa jeshi la polisi, mkono wa serikali ni mrefu, lazima tutampata tu na tutamtia mbaroni.